Mchanganyiko wa huzuni na wasiwasi unaonekana katika nyuso za wakazi hapa kijijini Kagongo, Karura, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Kisa
Tafadhalini sisi wote tutoke, tuache wataalamu wafanye kazi yao. Sawa sawa.
Sawa, tuendeni sasa.
Hata family members, kila mtu.
Ni habari walioamkia ya mauaji ya watu watano wa familia moja yaliyoteketezwa nyumbani kwao. Washukiwa bado hawajajulikana.
Ya mzee tumeikuta hapo kwa karibu kwa mlango ya kuingia, na huko mbele kwake kuna geti na haikuwa imevunjwa, lakini tukiangalia kwa madirisha tumeona mwili ya bibi yake na mtoto mmoja. Mwili ya mfanyikazi alikuwa nyumba iko nje, na yeye pia alikutwa ameuawa.
Msaidizi wa nyumbani pia hakubahatika, yeye pia alipoteza maisha yake katika kisa hiki kilichosababisha mauaji ya baba, mama na watoto wao wa shule ya msingi.
Hakuna mfurutano yoyote, kitu yoyote hakuna.
Wakazi sasa wanataka vyombo vya usalama vilivyoahidi uchunguzi kuwajibika na kufikia kilele cha mauaji haya.
Gauliza serikali ifanye kabisa uchunguzi na tujue ni nini, kwa sababu huyu ndugu yangu alikuwa ametoka Amerika, alikuwa amekaa tu mwezi mmoja.
Haya yanajiri huku kukifanyika ibada maalum kwa watoto watano waliofariki baada ya kuporomoka kwa shimo la choo kule Ruiru.
Yote ukaichukua.
Faith Anyula, K24, saa 1.